Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema tena ya kuiona siku ya leo. Leo ni siku yetu ya nne ya maombi ya kuombea mwaka huu, maombi ya anza mwaka na Bwana. Na neno la kusimamia siku ya leo ni kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, na Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu ya kwamba tuombe siku ya leo. Hebu omba Bwana akakupiganie mwaka huu wa 2021. Tumwambie Bwana siku ya leo ya kwamba Mungu, tunakuomba wewe ndio tupiganie. Kwa nini Mungu atatupigania? Kwa sababu kuna vita iko mbele yetu. Hatujui kuna nini mwezi wa pili, hatujui kuna nini mwezi wa tatu, haujui mwezi wa tano, mwezi wa sita, haujui miezi iliyoko mbele yako kuna vita ya aina gani au ya namna gani ambayo iko mbele yako. Lakini leo tuna kazi ya kumwambia Mungu ya kwamba kila vita iliyoko mbele yetu, yeye Mungu atatupigania. Usiogope vita yoyote. Ikiwa tumekabidhi vita yote iliyoko mbele yetu, tuwe na imani ya kwamba Mungu atatupigania. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba Mungu akakupiganie. Mwezi wa kwanza ukapiganiwe na Bwana, mwezi wa pili ukapiganiwe na Bwana. Itaje miezi yote kwenye maombi yako ya siku ya leo. Mwambie miezi yote hii Mungu ukanipiganie. Vita iliyoko mwezi wa kwanza unipiganie wewe. Vita ya mwezi wa tatu, vita ya mwezi wa pili, vita ya mwezi wa tano mpaka mwezi wa 12. Kila aina ya vita iliyoko mbele yangu, wewe Mungu kanipiganie. Mwambie Mungu akupiganie juu ya vita iliyoko juu ya ndoa yako, vita iliyoko juu ya watoto wako, vita iliyoko kwenye afya yako, vita yoyote itakayoinuka kwa ajili yako, mwambie Mungu akakupiganie yeye. Usoma kitabu cha Samuel sura ya 17 mstari wa 47, Biblia inasema vita ni vya Bwana. Kwa hiyo hebu tukabidhi kila aina ya vita ambayo adui atainua kwa ajili yetu 2021, tuikabidhi kwa Bwana. Na kama tukiomba hivyo, hatutaogopa, hatutakuwa na hofu, hatutakuwa na mashaka yoyote. Hata utakapoona maadui wamejipanga kwa ajili yako, hutaogopa, kwa sababu unajua ya kwamba tangu mwanzo wa mwaka umekabidhi vita yote na umemruhusu Mungu yeye ndio akakupiganie. Wewe unyamaze kimya. Mwambie Mungu, 2021 ninaomba unipiganie wewe, uwapiganie watoto wangu, nyumba yangu ipiganie, ndoa yangu ipiganie wewe. 2020 pengine ulipigana mwenyewe, ulipambana kupambana mwenyewe, ulipigania biashara yako mwenyewe, lakini 2021 mwambie Mungu, ninakuomba wewe ukanipigania, mimi nitanyamaza nione ukinipigania. Na mimi nataka nikueleze ya kwamba 2021 utanyamaza na utauona mkono wa Bwana ukikupigania, utaona Mungu akikupigania, utaona Mungu akikushindia. Na hayo ndiyo maombi yetu ya siku ya leo. Hebu kiri maneno hayo ya kwamba Mungu, 2021 utanipigania wewe. Hebu kiri kwa imani, kiri kwa kumaanisha. Omba kutoka ndani ya moyo wako, maana hatujui mbele yetu kuna vita gani, lakini mwambie Mungu ya kwamba vita yoyote iliyoko mbele yangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya afya yangu, vita ya namna yoyote ni wewe ambaye nimekukabidhi. Utapigana wewe upande wangu, nami nitanyamaza kimya. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, na kutakia baraka na neema. Kumbuka 2021 vita ni ya Bwana. Kumbuka 2021 ni mwaka wako wa kunyamaza na kuona Mungu akikupigania. Na kama Mungu atakupigania yeye, wewe ni mshindi siku zote. Kubali, kubali, kubali kumwambia Mungu akupiganie 2021. Kubali kumwambia Mungu ya kwamba umemkabidhi kila vita ambayo iko mbele yako 2021. Pokea ushindi, pokea kibali, pokea neema, pokea mwaka wa kupiganiwa na Bwana, pokea mwaka ambao kila vita yako itakayoinuka na maadui zako watakuwa ni maadui wa Bwana, na atakaye kugusa wewe ataigusa mboni ya jicho la Bwana. Mungu akubariki na kukuinua. Kama hujajiunga kwenye group letu la maombi ya Anza Mwaka na Bwana ili kupata prayer point hizi kila siku ndani ya mwezi wa kwanza, jiunge sasa kupitia, nitumie ujumbe na message kupitia namba 0752 9663 8.
9. Ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na kutakia mwaka wa baraka, mwaka wa neema, mwaka wa kibali, mwaka wa kustawi, mwaka wa kufanikiwa, mwaka wa kunyamaza na kupiganiwa na Bwana, mwaka ambao kila vita itakayoinuka kwa ajili yako wewe hutatamka, hutasema na maadui zako, lakini ni Mungu atazungumza, ni Mungu atagusa, atapiga maadui zako, na atakaye kugusa wewe ataigusa mboni ya jicho la Bwana. Atakaye kupiga wewe atakuwa anampiga Mungu, atashindana na Mungu aliyekuumba. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki na kukuinua na kutakia maombi mema. Amen.